Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais tayari ameshazindua na sasa anakwenda kutembelea ndani kuangalia hali ilivyo.
Kuna mic kule. Kwenye speaker.
Kwa sauti.
Sauti kubwa sana. Mheshimiwa Rais, biashara sio nzuri masokoni.
Ndio.
Tuna changamoto sana ya soko hili, si kwa sababu vile ni jipya, ndio tatizo lilokuwepo zaidi.
Ndio. Changamoto ni kama ipi?
Changamoto ni kwamba kikubwa zaidi unapochukua mzigo kutoka kijijini unalipia, na ukifika hapa tena unatoa tena ushuru. Kuna makuli nao wanataka ushuru, kuna vikazi navyo
Ushuru hapa unalipa kiasi gani hapa ushuru?
ushuru ni shilingi 500 kila gunia, lakini gunia hilo dogo kiroba ni shilingi 500, gunia likiwa kubwa ni shilingi 1000.
Unalilipia kuliingiza humu.
Kuliingiza huko wakati iko nje kule.
Na hiki kizimba chako nacho
Kizimba nacho Mheshimiwa Rais ni shilingi 20,000 kwa mwezi, alafu kuna hela ya usafi shilingi 6,000.
kwa hiyo ni 26,000. Kwa hiyo kwa mwaka unalipa kiasi gani?
Kwa sababu mwaka bado hatujafikia kupiga hesabu.
Piga hesabu hapo sasa, si utafika mwaka. Hebu piga hesabu hapo. 26 mara 12. Wewe una miaka mingapi bwana? Hebu sogea hapa. Miaka mingapi? Miaka 31. Na wewe ni Mluguru? Mngoni? Mchanganyiko na watu gani? Na Mgogo? Umepata ngapi kwa mwaka?
Shilingi 312,000.
312,000. Ya kizimba tu kimoja. Na lile soko la zamani mlikuwa mnalipa kiasi gani?
Soko la zamani mheshimiwa alikuwa ni kizimba ni shilingi 5,000
Kwa siku au kwa mwezi?
Kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa mwaka ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa kama shilingi 60,000.
60,000. Kwa hiyo kizimba cha mwanzo ilikuwa 60,000.
60,000.
Sasa hivi kwa mwaka 300,000.
312,000.
Kwa hiyo faida hamuipati vizuri.
Faida mheshimiwa kidogo sio nzuri.
Kwa hiyo litakaje?
Tunataka tupunguziwe Mheshimiwa Rais.
Mpunguziwe malipo kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Iwe kama ngapi?
Kizimba kingekuwa hata shilingi 10,000. Na ushuru wa nje kidogo pia tungetufanyia tathmini.
Kwani ushuru wa nje nani anayeutoa? Mnalipa kwa nani ushuru wa nje?
Ushuru wa nje tunalipa halmashauri.
Halmashauri. Wanaowakatishaga ushuru wako hapa? Yuko wapi mmoja basi atusaidie.
Wapo, sijui kama hapo.
Wako nje. Wao wanakujaga tu wakati wa ushuru.
Ukiona gari imeingia na wao ndio wanajitokeza.
Ngoja niende kwenye jamani, hamjambo wakina mama? Mnaendeleaje na biashara? Biashara ikoje mama? Zungumza tu kwa sauti mama, wala usiogope.
Sawa. Nasema biashara kidogo ina ugumu, yani kuhusiana na wateja.
Kwa hiyo wateja hawaji.
Kwa sababu nafikiri kwa sababu soko bado ni jipya.
Una muda gani hapa mama?
Na muda kidogo kama wa miezi miwili.
Miezi miwili. Wewe ulipataje kizimba?
Kizimba nimepata kwa sababu nilikuwepo tangu soko la zamani.
Kwa hiyo wewe ulifanya kwenye soko la zamani kwa muda gani?
La zamani nilifanya kwa muda kidogo, kwa kipindi ambacho kwa muda kama wa miaka hata mitatu.
Kwa muda gani? Miaka mitatu. Ulikuwa unalipa kiasi gani kwa kizimba?
Useme katika ulipaji alikuwa anasimamia zaidi mume wangu kwa sababu nilikuwa shamba na anasimamia ndizi, kwa hiyo alikuwa huko shambani sokoni.
Wewe unasimamia ndizi, mume wako anasimamia. Sasa mume wako yuko wapi?
Alikuwa huko nje.
Amekukimbia?
Kujikimbia, ila alikuja kufurahia ugeni wangu kukuona. Nikamwambia sawa, mimi nitakuwepo hapa.
Kwa hiyo mnapanga kiasi gani kwa mwezi?
Kwa mwezi sasa hivi 20,000. Na ndio kodi yetu.
Kila mwezi 20,000.
Kila mwezi 20.
Kwa hiyo kwa mwaka
Kwa mwaka itakuwa kama 312,000.
312,000. Zamani ilikuwa kiasi gani?
Zamani ilikuwa nafikiri chini sana, ilikuwa kama 5,000. Eh. Karibu mheshimiwa.
Haya, nashukuru.
Nashukuru kwa ujio wako.
Jamani, hamjambo? Nasikia kupata hapa mpaka umtumie dalali. Ni kweli? Jamani, tu mniambie tu ukweli, msifiche. Madalali wako wapi waliokuwa wanauza kizimba? Hawapo.
Hawapo.
Wamekimbia leo.
Eh.
Walikuwa mnawapa kiasi gani ili upate kizimba?
Tuliofanya utaratibu tulilipia shilingi tuliokuwepo zamani hatukulipa, ila wale walifanya utaratibu wa maombi nafikiri fomu nilisikia ilikuwa shilingi 30,000.
Aha. Aha. Unamlipa huyo dalali
Hapana, fomu ya halmashauri ili kufanyiwa usaili.
fomu ya halmashauri.
Dalali sikumuona kwa upande wangu
Kwa hiyo ukishafanikiwa usaili unaweza ukapata au usipate, wanakurudishia hiyo 30,000.
au sipate. Si hapana, sikuona marudisho.
Ndio inapotea hivyo hivyo. Wakina mama mjambo? Wote ni Wakaguru au Waruguru? Mchanganyiko. Hakuna Waruguru hapa. Wakaguru, Wagogo. Haya. Hamjambo jamani?
Na cha tatu mzee, soko hili kwamba lina kidogo lina matatizo ya ujenzi, inaonekana lina kreki kreki, inaonekana lina haliko vizuri. Tuma tume yako ya ujenzi ya engineer, wataliona tu wenyewe matatizo yaliokuwepo.
Viko wapi?
Ziko huko nje kwa sababu wataalamu wenyewe washauri wengine wameziziba ziba, ziko kwa nje upande wa kule juu.
Wameziziba tulivyoona.
Sasa sijui kama ndio ilipo. Na zingine kuna ngazi hapa ya kwenda kwa kina mama ntilie. Ilikuwa iwekwe nani? Yaani kama panzia kwa juu. Imewekwa nondo. Baada ya kuona kwamba imeshindikana, wakaamua nondo zile wamezikata, wameamua kujenga tu, yani kama ni kuziba tu pembeni basi. Na kingine mzee hapa kinachoonekana kwamba kwa Morogoro, sasa tuzungumzie pengine kwa wengine Morogoro, ni stendi ya ice ndogo. Stendi ya ice ndogo mzee, tukisema ukweli, ilikuwa ijengwe hapo. Yaani hili jengo tunaliona nyuma yake hapo kuna kiwanja karibuni kina ukubwa wa heka 10. Lakini sasa wameenda kupeleka stendi ni sehemu ya shamba la SUA. Sasa kule nusu nyani nusu binadamu. Sasa tunashangaa hawa watu wanataka wakapande kule. Miundombinu ya jiografia ya Morogoro kupeleka stendi kabisa.
Kwa hiyo nyani wanajiandaa kupanda.
Yaani upande mmoja ni shamba la SUA na kuna miti ya SUA, na upande mmoja kuna wananchi tu ambao wamejenga nyumba zao chache, na ndio walikopeleka stendi kubwa. La tatu mzee, maji Morogoro ni shida. Morogoro ndio inailisha Dar es Salaam kama unavyojua mzee. Lakini Morogoro maji ni shida, kila siku yanapanda bei, yanapanda bei kila siku. Utakuta kila siku mara shilingi 15,000 mara 20. Maji hayapatikani mpaka leo, Kihonda wanakosa. Sisi wenyewe tunakaa Misufini hapo tunakosa maji. Lakini Morogoro maji yanatoka yanakwenda Dar es Salaam.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Silva, lakini kwa jina maarufu naitwa Sunday. Sunday.
Sunday. Na wewe unauza mitumba umesema?
Lakini vioski wenyewe ndio katazame mzee, hivyo vioski kwa 100,000 tulivyoambiwa. Mimi sisemi sana, wewe mwenyewe katazame wewe.
Kwa hiyo mtumba mnalipwa kila nani shilingi 100,000.
Yaani chumba hata cha choo. Wewe kwanza katazame basi sisemi sana.
Chako kiko wapi? Kiko huko.
Kiko hapa namba 24.
Twende tukuonyeshe.
Nimelipa kwa muda wa miezi 3.
Kwa hiyo yeye anapata faida ya hili.
Ndiyo mheshimiwa.
Mtu wa manispaa hapa. Mkurugenzi ni nani? Haya, mstahiki meya, unalifahamu hili, atakueleza. Kwa nini wafanyakazi wako ndio wanawapangisha watu kizimba na kizimba kimejengwa kwa pesa?
Kwa kweli na mimi nashangaa kwa sababu wakati wanagawa hili vizimba sisi tulikuwa tumeshavunja baraza, tulikuwa tuko majumbani.
Haya, wewe Aika unaifahamu, mbona ninakupatia wewe mkurugenzi
Sifa. No.
andika tu jina, mkuu mpangaji na huyu, alafu wewe mstahiki meya akamwambie huyu Aika azirudishe zile hela alizokuwa anazipata za extra, alafu kuanzia leo kizimba ni cha huyu jamaa.
Sawa.
Pangishwa apewe, amepangishwa, amesema amepangishwa na mtu mmoja wa halmashauri.
Amepangishwa na nani? Anaitwa nani aliyekupangisha?
Mambo mengi mzee.
Mtaje basi jina aliye.
Mimi mzee, wamekata kikazi changu, yani kwenye majina hawakunitoa.
Nijibu ninalouliza.
Viongozi wetu wa soko ambao ndio wanasimamia zoezi hili hapa, alikuwa akina Mchumi, kwa hiyo kikazi kanipatia mkuu wa mkoa Likile pale 82. Ila mpaka
Bwana, nakuuliza aliyekupangisha ni nani? Nijibu ninalouliza. Unaogopa nini kumtaja?
mimi sikupangishwa mzee, ila alikata kikazi changu kwa mkuu wa mkoa, baada ya kumuelezea kwamba kazi changu nimekatwa, akanipatia namba 82. Kwa hiyo kwenye usajili ndo anatusumbua. Nishakabidhiwa kazi na mkuu wa mkoa, lakini usajili hataki kunigea kwenye ofisi ya soko pale. Kikazi changu namba 82 mzee. Kwa naomba usajili mimi nipate kikazi changu.
Na unaye hiyo eneo.
Na dokumenti hizi hapa nazo tayari na biashara yangu nimeweka pale.
Na nijibu swali ninalokuuliza.
Ninacho tayari na biashara nimeweka.
Na unafanyizia biashara humo.
Kina biashara tayari ninacho nimeweka pale.
Lakini wamekataa kukusajili.
Naomba usajili mimi mzee wangu.
Nakuuliza, wamekataa kukusajili.
Wamekataa kunisajili.
Nani amekataa kukusajili?
Akiwa mkuu wa soko yuko na jopo lake na mkurugenzi dakika moja na mkurugenzi.
Mkuu wa soko yuko wapi? Mkuu wa soko anaitwa nani?
Jina lake sikulifahamu, ni mgeni tangu aje, maana muda mrefu.
Haya.
Akiwa na mkurugenzi wa kazi wetu.
Sawa. Huyu hapa alitaja jina nani? Ramadhani, si ndio? Ndio ulipangishwa na mtumishi wa halmashauri anaitwa Aika.
Naitwa Aika, ndio.
Na ukamlipa 50,000 50,000 kwa miezi 6.
Kwa miezi 3.
Kwa miezi 3. Mstahiki meya yuko hapa, nimeshatoa maelekezo. Ile miezi 3 uliyomlipa akurudishie. Alafu kuanzia leo wewe ndio mmiliki halali wa kizimba hiki, na usimlipe tena huyo hela, ulipe halmashauri, na meya akalisimamia hilo. Haya jamani, asanteni.
Hamjambo wageni.
Hamjambo kabisa.
Hapa nimechemka.